Ndugu mtazamaji, kama unajiunga nasi katika kipindi hiki, hii ni programu maalum ya shule ya Sabato ambayo inaendeshwa na idara ya mawasiliano kanisa la Shinyanga mjini. Hapa mbele yangu tuna mgeni ambaye anatuletea simulizi kutoka nchi ya Angola. Naomba ufuatilie, ni mimi mtangazaji wako Stanley Isaac Manyonyi. Bwana George, karibu sana.
Nashukuru, nimekaribia.
Unaitwa Bwana George.
Yes.
George nani?
George John Shimba.
George Shimba.
Yes.
Leo somo la nchi za mbali linatoka katika nchi gani?
Somo la nchi za mbali la leo linatoka katika nchi ya Angola.
Ndugu mtazamaji, ili somo kabla ya kuendelea kusikiliza kutoka kwa msimulizi wetu, tuweze kuijua Angola ni nchi gani. Angola inayo majimbo mawili ya kazi ya Injili, jimbo la kaskazini mashariki na jimbo la kusini magharibi mwa Angola. Kwa pamoja haya majimbo yanayo makanisa na makundi yapatayo 3536 yenye jumla ya waumini 448,554. Angola inayo wakazi wapatao milioni 26, ikimaanisha upo uwiano wa Mwadventista mmoja kwa kila wakazi 58. Angola inazo taasisi tatu za tiba. Ya kwanza ni kliniki ya meno ambayo iko kaskazini mashariki mwa Angola, ya pili ni hospitali ya Mission ya Bongo na ya tatu ni dispensary ya Kwiko huko kusini magharibi mwa Angola. Kanisa nchini Angola linamiliki duka la vitabu linaloitwa Adventist Book Center na kituo cha Biblia kwa njia ya posta na nyumba ya uchapishaji. Bwana George,
Ndio.
tutajifunza kuhusu nani?
Msimuliaji wetu wa leo anaitwa Paul Pinto.
Paul Pinto.
Yes.
Tunaweza kumfahamu Paul Pinto ni nani?
Paul Pinto ni kijana mmoja anayeishi nchini Angola. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema kuiokoa Angola. Huyu Paul Pinto ni kijana ambaye alikuwa akifanya kazi katika shule za serikali nchini Angola. Ilimlazimu kwa kipindi fulani kuacha kazi hii ya ualimu na kuamua kufanya kazi ya utume, kwa sababu alihisi kwamba wito wake uko kwenye kazi ya utume. Paul Pinto alikuwa akiishi yeye na mama yake na wadogo zake, na yeye ndo aliyokuwa akihudumia familia yao, familia ambayo ilikuwa na jumla ya watu 11, wadogo zake 10 akiwepo pamoja na yeye na mama yake. Kwa hiyo Paul Pinto baada ya kuacha kazi katika shule za serikali kama mwalimu, familia yake ilikosa mahitaji, maana yeye ndo alikuwa akihudumia familia yake. Na baada ya familia kukosa mahitaji, Paul Pinto mbali tu na kuhudumia familia yao, alikuwa akisoma katika chuo kikuu nchini Angola kwa kutumia kipato chake hicho katika kazi ya ualimu. Alikuwa akifanya kazi ya ualimu na anahudumia familia, pia anatumia pesa hizo kwa ajili ya kujilipia karo katika chuo kikuu kimoja huko nchini Angola. Kuna kipindi fulani Paul Pinto alipata shida ya kiafya, akawa amelazwa katika hospitali moja nchini Angola. Alilazwa kwa muda wa miezi miwili. Paul Pinto alihisi kwamba Mungu anamhitaji kufanya kazi ya utume zaidi kuliko kazi hiyo ambayo alikuwa akifanya ya ualimu katika nchi ya Angola. Kwa hiyo aliazimia kuacha kazi ya ualimu na kuanza kufanya kazi ya utume katika magereza nchini Angola. Kwa hiyo Paul Pinto baada ya kuacha kazi, familia yake kwa sababu ilikuwa ikimtegemea kwa kila kitu, kwa chakula, wadogo zake, mama yake. Kwa hiyo familia ikawa imekosa mtu wa kuwahudumia. Pia hata yeye alikuwa akisoma katika chuo kikuu kimoja nchini Angola. Alishindwa kuendelea na masomo sababu ya kukosa karo ya kulipa katika shule hiyo kwa sababu ya kuacha kazi. Alipata misukosuko mingi sana katika maisha yake. Mbali tu na kukosa mahitaji na matumizi na pesa kwa ajili ya karo ya kujilipia shuleni, pia alitengwa na familia, maana familia ilikuwa ikimtegemea yeye kwa kila kitu, chakula, mavazi na kila kitu. Kwa hiyo ikambidi atafute njia nyingine mbadala ya kumfanya ajipatie kipato, lakini alishindwa, maana alikuwa ameshaacha kazi hiyo ya ualimu. Kwa hiyo aliendelea na kazi ya Mungu.
Kama misionari katika magereza ya kuhubiri Injili na kuwafundisha watu habari za upendo wa Mungu. Na baadaye alipata njozi ya kwenda kusoma katika chuo kimoja, kwenda kusoma teolojia katika chuo kimoja nchini Zimbabwe. Chuo kinaitwa Solusi. Kwa hiyo baada ya kuazimia hivyo, alikaa kwa muda mrefu akitafuta ada na karo kwa ajili ya kwenda kusoma katika chuo hicho cha Solusi nchini Zimbabwe. Alichukua takriban miezi 7 kwa ajili ya kupata ada na matumizi mengine akiwa huko chuoni. Lakini shida iliyomjia tena, nchi ya Angola ilikuwa ni nchi ambayo ilitawaliwa na Wareno. Kwa hiyo Paul Pinto lugha aliyokuwa anaiongea kabisa kwa ufasaha ilikuwa ni lugha ya Kireno. Kwa hiyo aliamua kwenda Angola kwanza akajifunze lugha ya Kiingereza, na baada ya kumaliza kujifunza lugha ya Kiingereza ndo aendelee na masomo yake ya kawaida ya teolojia. Kwa hiyo ada aliyokuwa ameipata ilikuwa inatosheleza tu kwa ajili ya kujifunza masomo ya lugha ya Kiingereza. Alipofika nchini Angola aliuona mkono wa Mungu ukimsaidia. Maana wakati yuko katika chuo kile cha Solusi, baba yake mkubwa ambaye alikuwa akiishi nchini Angola alisikia kwamba ameenda kusoma teolojia, alifurahi, akamwahidi kumlipia ada ya chuoni kwa muda wa mwaka mmoja. Na baba yake huyu baada ya kumlipia ada hiyo aliendelea na masomo. Lakini sasa cha kushangaza, baada ya muda mchache tu yule babake mkubwa alifariki. Kwa hiyo akakosa tena mtu mwingine wa kuweza kumlipia ada kwa ajili ya masomo hayo ya teolojia. Kwa hiyo Paul Pinto akawa anaendelea kupitia kwenye hali ya ugumu na hali ya misukosuko kwa sababu ya kukosa ada na fedha kwa ajili ya kujitosheleza mahitaji yake akiwa pale chuoni. Paul aliendelea na masomo katika chuo kile. Mkono wa Mungu ulionekana kwake. Alipatikana mzee mmoja katika nchi ya Zimbabwe akamlipia ada ya chuo tena. Kwa hiyo akaendelea na masomo yale. Lakini mzee yule akumlipia ada ya chuo toshelezi. Mungu aliendelea kumpigania. Mara nyingine tena akajitokeza mama mmoja ambaye alimlipia ada ya chuo kuendelea kusoma katika chuo kile. Anachokishuhudia Paul katika maisha yake ni upendo wa Mungu kwa watu wake na jinsi Mungu alivyokuwa akijidhihirisha kwake kwa kipindi chote ambacho alikuwa ameamua kuacha kazi na kuhudumu kama misionari katika kazi ya Mungu.
George, nimefurahi sana kusikia kwamba Paul alifurahia sana upendo kwa wale wenyeji wa kile chuo cha Solusi Zimbabwe.
Ndio
Ni kitu gani ambacho kilisababisha Paul akaona amejifunza upendo wa ukweli na kwa vitendo, ambapo kule kwao Angola alikiona ni kitu ambacho hakifanyiki?
kilichomfanya Paul auone upendo wa Mungu kwa watu wake ni pale wenyeji wake wale watu wa Zimbabwe walipokuwa wakiwatembelea katika vyumba vyao na mahali walipokuwa wakiishi, wakiwapa msaada wa vyakula, maana wao walikuwa wanatoka mataifa mengine, walikuwa ni wageni. Kwa hiyo walikuwa wanawatembelea, wanawapa msaada wa vyakula. Ndio kama hivyo Paul tumeona yeye mara nyingi alikuwa hana ada ya kumtosheleza, wakiwasaidia ada. Kwa hiyo aliuona upendo wa Mungu kwa watu wake kupitia watu wale wa Zimbabwe. Kwa hiyo hiki nakiona hata kwetu sisi washiriki wa kanisa hili mahalia, tunaweza tukawa tunawaonyesha watu upendo wa Mungu kwa kuwahudumia hata hivyo, hata kwa chakula tu kwa wageni. Kwa hiyo watu wanamuona Mungu kupitia hata kwa huduma hiyo ambayo tunakuwa tunaifanya. Kwa hiyo Paul baada ya kuona upendo ule alirejelea fungu moja katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 22 ambao linasema kwamba nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msiyakusanye masazo ya mavuno yako. Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo alivyolitafakari fungu hili alipata kitu pale kwamba kumbe tunapokuwa tunafanya vitu vyote tujue kwamba kuna wahitaji, kuna maskini, ambao nao wanahitaji kuwafikishia huduma zetu. Kwa hiyo upendo wa Mungu tunatakiwa tuuonyeshe kwao, tuwe mbaraka kwao hata hao watu wengine.
Bwana George,
Ndio.
matokeo ya kwenda kusoma theolojia pale Solusi, Paul ni kwenda kuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Ndio, misionari.
Je, kuna kitu kingine ambacho zaidi ya uchungaji ambacho amekiplani huyu Paul kukifanya baada ya kumaliza masomo?
Dhumuni la Paul lilikuwa ni kusoma teolojia, lakini baada ya kufika pale kukutana na watu wengine, watu wa Mungu wa mataifa mengine tofauti tofauti, maana chuo kile kinaunganisha watu kutoka maeneo tofauti. Wako wanaotoka Uganda, wako wanaotoka Ethiopia, wako wanaotoka Kenya. Kwa hiyo wametengeneza urafiki fulani na mpango wao, wanataka baada ya kumaliza chuo waende wakaueleze upendo wa Mungu kwa watu wengine. Wana mpango wa kufanya mahubiri makubwa kati ya nchi hizo wanazotoka wao wote kwa pamoja. Na shauku ya Paul, anataka kuja kuwa misionari mkubwa wa kueneza kazi ya injili nchini Angola, kwa sababu ndiko nchi anakotokea.
Mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi katika hiki kipindi na kama haukuwepo mwanzo, umekosa simulizi nzuri sana kuhusu kuokoa Angola. Sasa basi, natoa wito kwa wiki ijayo usiweze kukosa simulizi nzuri sana kutoka nchi ya Zimbabwe ambapo ndio huko Paul anakosoma. Na simulizi yenyewe itamhusu mama mmoja mwenye umri wa miaka 35 akisimulia namna anavyolala akiwa amevaa nguo, lakini akiamka asubuhi yuko uchi mtupu. Don't miss it.